Ni nani?
Yeye nani?
Yesu ni nani? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Hili ni swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake.
Yeye ni
Yesu ni nani? Who is Jesus?
Inasemaje?
Who is Jesus? Yesu ni nani?
Inasema
Yesu ni nani? Hilo ndilo swali ambalo watu wengi wakati wa Yesu walikuwa wanajiuliza. Hilo ndilo swali ambalo hata wakati huu tunajiuliza, who is Jesus? Yesu ni nani? Kwa nini ameshikilia sehemu kubwa ya historia yetu? Kwa nini katika mafunzo yetu tunamzungumzia Yesu? Katika serikali zetu tunamzungumzia Yesu. Tumeimba nyimbo za kumzungumzia Yesu. Wanafalsafa, wasomi, wanazuoni wote wanamzungumzia Yesu. Huyu Yesu ni nani? Kwa nini hatuwezi tukamkimbia? Kwa nini anaonekana akijitokeza katika kila sehemu ya maisha yetu? Who is this Jesus? Kwa nini anaonekana akitokea tokea katika maisha yetu? Unaweza jaribu kumzima katika akili zako, lakini unapokuwa unaishi unasikia sauti ikikunong'onezea habari za Yesu. Who is this Jesus ambaye ametufanya tukawaja kwenda makwetu tuje kuhubiri habari zake, ambaye amefanya ulimwengu umegeuka chini juu kwa sababu ya habari zake? Ni nani huyu Yesu ambaye wana mashairi wengi wameangazia habari zake? Who is this Jesus ambaye anaonekana katika historia zetu? Huyu ni nani? Who is Jesus? Yesu ni nani jamani? Who is this Jesus? Watu wa wakati wake walijiuliza hili swali, huyu Yesu ni nani? Wakawa wanang'ang'ana sana kumjua huyu Yesu ni nani. Waimbaji fulani wakasema, mjue sana Yesu upate kuwa na amani. Huyu Yesu tunayemzungumzia ni nani? Who is this Jesus? Wakati wake wengine walio karibu naye, waliozaliwa pamoja naye, kitabu ni Marko 3:21, walipomwangalia akifanya kazi yake, wengine wakaja wakasema nini, mtumishi?
Marko 3:21.
Aha, tupe habari.
Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata,
Majamaa zake Yesu, ndugu zake, wazazi wake waliposikia habari zake wakaenda kumkamata wakisema nini?
maana walisema amerukwa na akili.
Maana walisema huyu amerukwa na akili. Kuna watu katika nyakati zake walimuita ni mwenda wazimu. Je, wewe Yesu umerukwa na akili? Who is this Jesus? Kuna waliomdhania kwamba yeye amerukwa na akili, wakamdharau wakisema huyu hayuko katika akili zake sawa, huyu ni mwenda wazimu. Who is this Jesus? Huyu Yesu ni nani? Yesu ni nani jama? Ni swali ningependa ujiulize kama unamjua huyu Yesu. Je, huyu Yesu ni nani? Wengine walimdai kwamba huyu ni mwendawazimu, lakini kuna wengine waliosema huyu ni muibada, anafanya ibada ya kimashetani. Walisema huyu ana nguvu za Beelzebubu. Mtumishi, nipe kitabu ni Mathayo, Mathayo nipe 12:24. Kuna wale waliomuona akihubiri wakasema huyu ni mtu wa ibada ya kishetani. Huyu Yesu ni nani? Who is this Jesus? Unapokaa hapo jiulize, huyu Yesu ni nani? Mbona uwezi ukamtoroka katika maisha yako? Atajitokeza katika maisha yako. Huwezi ukamtoroka katika televisheni, tunaangazia habari zake, wahubiri wanahubiri habari zake, wana falsafa wakuu, wanasiasa wanamzungumzia huyu Yesu. Who is this Jesus? Huyu Yesu ni nani? Wengine walisema ni mwendawazimu, walisema amerukwa na akili, walisema huyu mtu vitu anavyofanya hayuko sawa, he is beside himself, ni mwendawazimu. Wengine walimdai yeye ni nani? Tupe habari.
Inasema hivi katika Mathayo 12:24.
Aha, inasema nini mtumishi?
Lakini Mafarisayo waliposikia
Wengine Wafarisayo waliposikia wakasema nini mtumishi?
walisema, huyu hatoi pepo,
Aha, huyu anafanya nini mtumishi?
huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli.
Wengine Aha,
Kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa.
tupe habari. Aha,
Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
tupe habari. Haitasimama. Tumishi, achia hapo kwanza.
Nipo.
Wengine walimdai huyu ni devil worshiper. Kwa hiyo wakati walikuwa wanamuita yule pepo Beelzebubu, wengine walisema huyu ni Beelzebubu, wengine wamemuita huyu ni mwendawazimu, wengine hata walienda kwa marais wa wakati huo, walienda kwa viongozi wakati huo, wakasema huyu amekuja kupindua serikali, huyu ni mwana mapinduzi. Wa kwanza walimuita wazimu, wa pili wakamuita huyu ni mtu wa ibada za kishetani, watatu wakasema huyu ni mwana mapinduzi. Ndio maana wakamjaribu, wakakuja na sarafu, wakamwambia Yesu, je, inatupasa tutoe kodi kwa Kaisari? Walikuja kumjaribu, na Yesu akawaambia, nionyeshe sarafu mlio nayo, hii picha ni ya nani? Wakamwambia ni ya Kaisari. Akawaambia, mtoleeni vilivyo vya Kaisari. Anapoulizwa, je, wewe umekuja kupindua serikali ya Kirumi? Alisema ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Je, Yesu wewe ni mwana mapinduzi? Are you a revolutionary Jesus? Je, Jesus, are you a madman? Are you a worshiper of Beelzebub? Hiyo ni swali tunajiuliza ya leo. Je, wewe Yesu ni mwana mapinduzi? Je, wewe Yesu ni mwana mageuzi? Kweli Yesu ni mwana mageuzi kwa njia moja, lakini sio ya kugeuza serikali za ulimwengu huu. Yeye ni mwana mageuzi wa kugeuza mioyo ya wanadamu. Haleluya!
Amina.
Yeye ni mwana mageuzi wa kufanya mtumishi.
Kwa kugeuza mioyo ya watu.
Najua watu hawataki kusema amina. Ninaweza wacha kuhubiri. Haleluya.
Amina.
Mimi ninapohubiri hapo wewe niambie amina. Haleluya. Inaonyesha kwamba tuko pamoja. Haleluya. Sema amina, sijui mnaogopa nini? Kwani nani aliwaambia dini yetu hatusemi amina? Haleluya.
Amen.
Nataka kusikia amina kubwa. Nilipokuwa kule Tanzania, karibu na Tanzania na hubiri, walikuwa wanasema amina mpaka wanasimama juu wanasema haleluya. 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 Mpaka ukihubiri unasikia vizuri. Haleluya.
Amen.
Sema amina hata ukiweza kusimama unaruhusiwa usema amina, haleluya. Kama point itakuingia sema nini?
Amina.
Sema amina. Huyu Yesu ni nani? Je, wewe Yesu ni mwana mageuzi? Je, wewe Yesu ni mwana mapinduzi? Who are you Jesus? Wengine walisema huyu amekuja kuleta mageuzi, huyu amekuja kuweka serikali isiyofaa katika ulimwengu huo. Wewe unamfikiria Yesu ni nani? Najua mtumishi, wengine wanapomtafakaria Yesu wanaona sura ya mtu mwenye sura nzuri, wanaona mtu mwenye kupendeza, mwenye uso mwororo, mwenye umbo nzuri la kupendeza. Lakini wewe Yesu, muonekano wako ni gani mtumishi? Nipe Isaya 52, unipe mstari wa 14. Tunamchunguza chunguza huyu Yesu, kwa maana kuna wengi tunaojidai tumemwamini Yesu, tunaojidai tunamfuata Yesu, tunaojidai sisi ni Wakristo, lakini hatumfahamu huyu Yesu ni nani. Haleluya.
Amina.
Wengi wetu hatumjui Yesu ni nani. Swali, who is this Jesus? Yesu ni nani jama? Niambieni huyu Yesu ni nani? Ningependa kujua habari zake. Huyu Yesu ni nani? Hata dini ya Kiislamu inamzungumzia. Huyu Yesu ni nani? Mbona aishi miaka 33 peke yake na aishi kule Uyahudi, lakini ulimwengu wote umtambue huyu Yesu ni nani? Hakutembea sana, hakuwa tajiri. Hata mmoja alimwambia mbweha wana nyumba ama wana mashimo, lakini mwana wa Adamu hana sehemu ya kuweka kichwa chake. Who is this Jesus? Huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu tunayemzungumzia ni nani? Alikuwa anaonekana vipi mtumishi? Nipe 52:14 nasema nini?
Inasema kama vile wengi walivyokustaajabia,
Isaya 52:14 nasema kama vile wengi waliofanya nini mtumishi?
walivyokustaajabia,
Walivyokustajabia. Kwa nini walikuwa wanamstajabia Yesu? Tupe habari.
uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi.
Kwa Uso wake mtumishi ulikuwa namna gani?
Umeharibiwa sana
Kumbe sio mtu mtanashati, si ni kweli?
kweli,
Najua wasichana wanafikiria kwamba wangefika wakati wa Yesu wangefurahia wakimbie kwa Yesu juu ni mtanashati. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana. Tupe habari.
zaidi ya mtu yeyote.
Kumbe alikuwa mtu hana sura zaidi ya mtu yeyote. Tupe habari.
Inaendelea kusema na umbo lake zaidi ya wanadamu,
Na umbo lake zaidi ya nini mtumishi?
wanadamu,
Zaidi ya wanadamu. Tupe habari.
ndivyo atakavyowashukisha mataifa mengi.
Aha, ndivyo ulivyo mtumishi. Ingia mstari sura ya 53, unipa mstari wa pili, tukuangalie Yesu anaonekana namna gani.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo.
na kama mzizi katika nchi kavu.
Kumbe alikuwa mbele za Mungu kama mche mwororo na mzizi katika nchi kavu. Tupe habari.
Yeye hana umbo wala uzuri, hana umbo wala uzuri.
Yeye hana nini mtumishi? Kwamba huyo Yesu tunayemng'ang'ania leo hii, najua hizi picha tunaona hizi ni picha zilizowekwa baadaye. Huyu sio Yesu tunayemuona. Haleluya. Kwa maana Biblia inasema hamkuona umbo lake ili msije mkaanza kufanya sanamu hata mkajiharibu.
Amen.
Hizi ni picha tu watu wameaigiza zikawekwa. Huyu sio Yesu halisi. Lakini maandiko yanasema umbo lake ni mtumishi, hana umbo wala uzuri.
Hana umbo wala uzuri, Na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani,
Kumbe ungemuona Yesu wakati ule hana uzuri hata ufanye nini mtumishi?
hata umtamani.
Hata umtamani. Tupe habari.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Kwa sababu hana uzuri watu walifanya nini mtumishi?
walimdharau na kumkataa.
Watu walimdharau hata wengine wakamkataa. Haleluya.
Amen.
Kwamba tungeletewa Yesu leo hii, sio kijana mtanashati, sio mtu wa kupendeza sana hata tumpende. Alidharauliwa hata wakamkataa kwa sababu ya umbo lake, kwa sababu ya sura yake. Na Mungu alikubali awe na sura mbaya ili kwamba kama utavutiwa na Kristo isiwe ni sura yake, iwe ni uzuri unaotokana ndani yake. Haleluya.
Amen.
Kwamba Mungu aliruhusu awe na sura ya namna hiyo ili kwamba kama utavutiwa, sio kwa sababu ya chochote alichokifanya kizuri, ama sio kwa sababu ya yeye, bali kwa sababu ya yule ambaye alikuwa anamtangaza. Haleluya.
Amen.
Lakini huyo Yesu ni nani? Huyo Yesu ni nani? Tukasema Yesu ni mwalimu, si ni kweli mtumishi?
Kweli.
Je, wewe Yesu ni mwalimu? Mtumishi, nipe Marko 1:22 inasema nini?
Nipo. Marko 1:22
22. Aha, tusikie kama ni mwalimu. Tupe habari.
inasema hivi katika Marko 1:22,
Marko 1:22, tupe habari, inasema nini?
wakashangaa mno kwa mafundisho yake,
Kumbe alikuwa mwalimu ambaye hata alishangaza watu mno kwa mafunzo yake, kwa sababu yalikuwa namna gani?
kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri,
Kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri. Tupe habari, na sio kama waandishi.
wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya
Ataachia mtumishi kwamba Yesu alikuwa anafundisha watu walipoangalia mafunzo yake, kizungu wanasema he teaches as one with authority, not as scribes and Pharisees, kwamba mafunzo yake yalikolea yakapanda, kiwango kikapanda, kikapanda, injili ikapanda hata ikafika kilele chake. Waliomsikiliza wakasema anafunza zaidi ya walioenda shuleni. Haleluya.
Amen.
Najua kuna watu waliotumwa wamkamate mtumishi. Nipe Yohana 7:42. Kuna watu waliotumwa wamkamate Yesu, walipoenda wakamsikiliza anapofunza huyo mwalimu aliyetumwa kutoka mbinguni, ambaye hata Nikodemasi alisema tuwajua ya kuwa wewe ni rabii, wewe ni mtu mwema, umetumwa kutoka mbinguni uje utufunze. Anasema nini?
Katika Yohana 7:42
45 anasema nini?
45 inasema basi wale watumishi wakamwendea wakuu na makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia,
Basi aha, tupe habari. Nao wakawaambia nini?
mbona hamkumleta?
Mbona hamukumleta? Wafarisayo walikuwa wametuma askari waende wamchukue Yesu akifunza, lakini walipokuja wakasikiliza mahubiri yake, walipokuja wakasikiliza mafunzo yake. Mafarisayo wanawauliza, mbona hamjamleta kwetu?
Sema nini? Tupe habari.
Nao wakamwambia,
Nao wakamwambia,
wale watumishi wakajibu,
wale watumishi wakajibu,
hajanena kama mtu yeyote kama huyo anavyonena.
Waliposikiliza mahubiri yake, kwa kizungu wanasema no man spake like this man. Hallelujah.
Amen.
Kwamba hakujawahi kutokea na mwalimu kama nani? Kama huyo. Ni kweli walimu wametokea ulimwenguni. Ni kweli kuna Mafarisayo kama Nikodemo, kulikuwa na wengine kama Gamalieli ambao tunaambiwa katika historia walikuwa ni walimu pesa haingenunua, kwa sababu walikuwa na uwerevu na weledi wa kufunza. Lakini walipomsikiliza Yesu walisema hajawahi kunena mtu kama nani? Kama huyu. Sio msomi. Tumishi, najua watu wanafikiria kwamba Yesu alikuwa msomi.
Nipo.
Nipe hiyo 7:15. Yesu hakuwa msomi. Sio kwamba amekuwa na madigrii sasa ndio maana tunamjua. Sio profesa, hata hakuenda shule za kiteolojia za wakati ule, maana wakati ule kulikuwa na shule za Mafarisayo. Sio msomi. Mtumishi, nipe habari.
Inasema Wayahudi wakastaajabu wakisema,
Wayahudi waliposikiliza kiwango cha kufunza kwake, walipomsikiliza huyu Yesu, jinsi anachukua mafunzo yaliyokanyagiwa chini, jinsi anatoa mifano ya kusaidia walimwengu, kwa maana pasipo na mifano yeye hakunena kitu. Jinsi walipoona neno la Mungu linawekwa wazi, wanamulielewa kwa urahisi sana. Jinsi walivyosikia anarejelea mafungu ya Agano la Kale, wakasema nini mtumishi?
Wakasema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Walisema amepataje kujua huyu elimu ambaye hakufanya nini?
Hakusoma.
Kwa kizungu inasema how come this man know the letters having never learned? Amepataje kujua maandiko na akusoma? Ndio maana katika ufunzi wake mara nyingi alikuwa anawaambia, je, hamkusoma? Imeandikwa. Huyu Yesu ni nani? Yesu ni mwalimu zaidi ya walimu wote. Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwalimu zaidi ya walimu wote. Angalia mafunzo yake jinsi yalivyokuwa. Wakati mmoja amewaambia Wafarisayo, ni kweli Musa aliwaandikia uzizini, lakini mimi nawaambia mtu akimtazama mwanamke kwa kumtamani tu, huyo amekwisha kufanya nini?
Kuzini.
Amekwisha kuzini naye. Wengine aliwaambia kwamba hahitaji uue mtu, ukimchukia rafiki yako wewe ni sawa na nini? Na muuaji.
Maji.
Aliinua mafunzo ya wanadamu, akainua tabia ya Mungu, akaiweka kilele cha juu, na akatuambia tufike kule, kwa maana ana uwezo wa kutupa nguvu ya kufikia yale mafunzo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu ni nani jamaa? Yesu ni mwalimu. Yesu ni nani jamaa?
Yesu ni mwalimu,
Yesu ni mwalimu, tena ni dereva,
Tena ana
na ndio
anaendesha gari lifike salama.
gari lake lifike salama. He is the greatest teacher. Ndio maana walimu wakuu wa ulimwengu huu, ndio maana maprofesa wakuu wa ulimwengu huu wanarejelea falsafa za Yesu Kristo. Wanasema falsafa zake zilikuwa na elimu ya juu. Tumishi, nikasoma mwandishi mmoja akasema hivi, Yesu alikuwa na uwezo wa kuleta elimu zaidi katika ulimwengu huu, lakini hakutaka kujiondoa kutoka kwa kusudi lililomleta ulimwenguni. Tumishi, unanielewa?
Na kuelewa mtumishi.
Kwamba yale mahesabu tunafunzwa darasani, calculus yote, Yesu alikuwa na uwezo wa kuyaleta wakati wake. Haleluya.
Amina.
Zile hesabu tunazifunza, Yesu alikuwa na uwezo. Kama ni chemistry, alikuwa na uwezo wa kufanya nini mtumishi? Wa kuleta chemistry ambayo haijawahi kufunzwa ulimwengu huu. Yesu ni mwalimu, lakini Yesu ni nini? Mtumishi, Yesu ni Mungu mwenyewe. Yesu ni Mungu mwenyewe. Kwa nini nasema Yesu ni Mungu mwenyewe? Kitabu ni Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Wana wa Mungu, alikuwa ni Mungu.
Alikuwa Mungu.
Jesus is God.
Utamuita jina lake Emanueli, maana yake nini?
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi. Alikuwa ni Mungu aliyeshuka kuwa pamoja na wa ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Jesus is God. Wafilipi 2:5 inasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwamo ndani ya Yesu, ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kana kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. He was God, God he was, God he is, God he shall be. Haleluya. Kwamba alikuwa ni Mungu, ni Mungu yupo na atazalia kuwa nani? Kuwa ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakolosai 2:9 ikasema utimilifu wote wa uungu unakaa ndani yake. The fullness of Godhead dwells in him. Timotheo wa kwanza 3:16 ikaandika ikasema siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa ndani ya mwili. Haleluya.
Amen.
Mungu alidhihirishwa wapi mtumishi?
Ndani ya
Ndani ya mwili. Jesus was God. God he is, God he was, and God he shall be. Yesu ni nani jamaa? Yesu ni Mungu. Haleluya. Na sio Mungu tu, bali yeye ndiye muumbaji mtumishi.
Amina.
Yeye ni muumbaji, sio Mungu tu, bali ndiye aliyeumba mbingu mtumishi.
Nipo.
Yohana 1 mstari wa 3 inasema nini mtumishi?
Yohana 1 mstari wa 3 inasema vyote vilifanyika kwa huyo,
Inasema vyote vilifanywa kwa huyo neno. Tupe habari
ndani ndimo uliokuwa uzima.
mtumishi. Biblia ya Kizungu, all things were made by him and without him was not anything made that was made. Hallelujah. Kwamba vyote vilifanyika kwa nini?
Amen.
Kwa huyo. Pasipo yeye hakikufanyika kitu. Kilichofanya mtumishi, kilichofanyika.
Chochote kilichofanyika.
Mstari wa 10 nasema nini? He was in the world and the world was made by him and the world knew him not. Hallelujah. Kwamba alikuwako ulimwenguni, ulimwengu ulifanyika kwa yeye, lakini ulimwengu haukumtambua.
Amen.
Ulimwengu haukujua mtumishi kwamba Mungu alikuwa anatembea kati ya viumbe vyake. Haleluya. Mtumishi, nipo Wakolosai 1:16 inasema nini?
Amina.
Wakolosai 1:16 inasema nini?
Wakolosai 1:16 inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Yeye ni Mungu na muumbaji. Nasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote vilifanya nini mtumishi? Vitu vyote viliumbwa. Tupe habari.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Vitu vyote vilivyo mbinguni, kama malaika waliumbwa na nani mtumishi?
na Mungu,
Waliumbwa na Yesu. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Tupe habari.
vinavyoonekana na visivyoonekana,
Hata malaika wasioonekana na wanadamu wanaoonekana. Tupe habari.
ikiwa ni vitu vya enzi au sultani
Hata vikiwa ni viti vya enzi au usultani
au enzi au mamlaka,
au enzi au mamlaka,
vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
ni vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake. Kwamba yeye, Jesus is the creator of heaven and the earth, kwamba yeye ni Mungu muumbaji. Haleluya! Akaitwa Emmanuel kwa maana ni Mungu pamoja na nani?
Na sisi
Huyu Yesu ni nani? Najua huyu Yesu tumishi, mtafakari sana, najiuliza who is this Jesus?
nipo.
Kwamba ni nani? Ni Mungu. Yesu ni nani? God he is and God he shall be. Yeye ndiye aliyeumba mtumishi. Waibrania 1 mpe mstari wa 3 inasema nini? Waibrania 1 mstari wa 3 inasema nini kumuhusu Yesu? Yesu ni nani jamaa? Yesu ni muumbaji. Yesu ni nani? Yesu ni muumbaji. Inasema nini?
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
Yeye kwa kuwa ni mung'ao na chapa ya nafsi yake.
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Ataachia mtumishi Kwamba vitu vyote amevichukua katika mkono wake. He is sustaining the world, kwamba ndiye anayeshikilia ulimwengu. Haleluya! Lakini mtumishi, hata ingawa Yesu ni Mungu, najua alifanyika nini? Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, nalo neno lilikuwako kwa Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno mtumishi, tusome wasikia maneno yangu, nasema nini?
Naye neno alifanyika mwili,
Lakini huyu Yesu akiwa Mungu, Mungu kabisa kabisa, kuna wakati alifanyika nini mtumishi?
alifanyika mwili, akakaa kwetu,
Alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi
nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
kama kuna wakati mtumishi alifanyika nini?
Alifanyika mwili.
Alifanyika mwili. Kuna wakati Yesu aliteremka akawa mwanadamu. Haleluya.
Amina.
Mtumishi, ndio watu wangeelewa, wangesema amina kubwa sana.
Nipo.
Ndio najaribu kuleta hili jambo tulielewe kwamba Yesu alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni nani?
Ni Mungu.
Lakini wakati mmoja akafanyika nani?
Mwili.
Akafanyika mwili, akakaa kwetu. Tumishi, najua hiyo jina katika Biblia zingine nasema and he pitched his tent close to us.
Nipo.
Aliona kuwa Mungu kule mbali ni mbali sana, akakuja kukaa pamoja nasi. And the Word was made flesh and dwelt with us, and we beheld his glory as the glory of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Hallelujah.
Amen.
Kwamba alifanyika mwili. Tumishi, Wagalatia ni ile ile, kwa utimilifu wa wakati Mungu alimtuma mwanawe.
Nipo.
Amezaliwa na nani mtumishi? Amezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Kuna wakati huyu Mungu ambaye ni Yesu alifanyika nini mtumishi?
Alifanyika mwili.
Alifanyika mwili. Haleluya.
Amina.
Kuna wakati alifanyika mwili, watu wanashangaa, mbona afanyike mwili? Mbona aache kuwa Mungu aache duniani? Mtumishi, nitakupa hoja kadhaa kwa nini afanyike mwili. Mtumishi, najua Biblia inasema hivi katika 17 Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
Nipo.
Kumbe uzima wa milele ni kwa kumjua Mungu, lakini wanadamu wangemjuaje Mungu ambaye amekaa katika mwangaza usioweza kukaribia? Haleluya.
Amen.
Hiyo ni Timotheo wa kwanza 6:15 inasema he is dwelling in everlasting light which no man can approach, kwamba amekaa katika mwanga usioweza kukaribiwa. Sasa wanadamu wangemjuaje Mungu? Tumishi, wanadamu wanahitaji kumjua Mungu, si ni kweli?
Nipo. Kweli.
Ili wapate kuokolewa. Ndio maana Ayubu 22:21 inasema mjue Mungu uwe na amani. Haleluya.
Amina.
Mjue Mungu uwe na nini? Uwe na amani. Lakini amekaa katika mwanga usioweza kufanya nini mtumishi? Usioweza kukaribiwa. Sasa wanadamu wangemjuaje Mungu mtumishi? Nipe Yohana 1:18. Hakuna mtu aliyefanya nini mtumishi?
Yohana 1:18 inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Aha. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tupe habari.
Ni mwana pekee aliye katika kifua cha
Ni mwana pekee aliye katika kifua cha nani?
Baba, huyo ndiye aliyemfunua
Tupe habari. Huyo ndiye amekuja kutufunulia nani mtumishi?
Mungu
Kwamba alifanyika mwanadamu ili kwamba atufunulie habari za nani mtumishi?
za Mungu.
Za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile Waibrania 1:3 ilituambia yeye ni chapa ya nafsi yake na mng'ao wa utukufu wake. Kwa hivyo alifanyika mwili ili kwamba tujue Mungu anakaa namna gani. Haleluya! Hauwezi ukasema Yesu ni mwenye huruma na Mungu sio wa huruma, haiwezekani, kwa maana ni chapa ya nafsi yake. He came to reveal the glory of the Father and he dwelt among us. Haleluya! Basi tukaona utukufu kama utukufu wa mwana pekee.
Alikuja kutudhihirishia tabia ya Mungu kwamba Mungu ni upendo. Tunaposema Mungu ni upendo, kweli tunauona upendo ukiwa umedhihirika katika Yesu. Haleluya. He came to reveal the glory of God, kwamba alikuja kutuonyesha jinsi mbingu inaweza kukaa basi tutakapoingia kule mbinguni. He came to reveal the glory of the Father. Alikuja kutudhihirishia utukufu wa Mungu. Tumishi, kwa nini huyu Yesu akaja?
Nipo.
Tumishi, kwa nini Yesu akaja? Nipe Waibrania ni 4, utaanzia mstari wa ngapi? Wa 13. Inasema nini? Waibrania 4:13, tupe habari.
Waibrania 4:13 inasema hivi, katika Waibrania 4:13, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Aha, inasema hivi, tupe habari, tupe habari. Aha, ingia 16 inasema,
16 inasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
aha, aha, endelea. Ili tupewe neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Inasema hivi, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi,
Ndio hilo nilikuwa nalihitaji, kwa kuwa hamuna nani mtumishi.
hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote,
Aha, tupe habari. Aha, yeye alikuja ajaribiwe sawasawa na nani mtumishi?
sawasawa nasi
Sawasawa na sisi. Aha, katika mambo yote.
katika mambo yote, bila kufanya dhambi
Mtumishi, kwamba Yesu alikuja apate kuishi vile ambavyo tunafanya nini? Tunaishi wakati tunajaribiwa na nini mtumishi? Tunapojaribiwa na dhambi. He came to be acquainted with our griefs. Alielewa mtumishi?
kabisa.
Alikuja ajaribiwe vile ambavyo tunajaribiwa. Alikuja aishi maisha ya ulimwengu huu, atuonyeshe kwa kweli, kwa kushikamana na Mungu mwanadamu anaweza akaishi maisha matakatifu. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, Yesu amekuja ili afe kwa dhambi zetu. Najua akiwa Mungu, Mungu hapatikani na mauti, si ni kweli? Hiyo ni Timotheo wa kwanza 6:15 ama 16 inasema ambaye peke yake hapatikani na mauti. Yesu alikuja mtumishi. Nipe Waibrania 2:9 inasema nini? Ila
Waebrania 2:9 inasema ila twamuona yeye aliyefanya mdogo, ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
inasema nini? Ila ili aha, tupe habari. Aha, ili kwa neema ya Mungu afanye nini mtumishi?
Aionje mauti.
Kwamba Yesu alikuja kufa kifo kilicho chetu. He came to test the death that tulifaa kufa. Ndio maana amefanyika mwili. Huyu Yesu ni nani mtumishi? Amekuja kufanyika mwili ili kwamba aionje mauti kwa ajili ya wanadamu wote. Mstari wa 14 nasema nini?
Mstari wa 14 inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Basi aha, aha, Yesu alikuja ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za nini mtumishi?
yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Ili yaani nani? Tupe habari. Alikuja ili atuachie huru sisi ambao tulikuwa katika hofu ya mauti, maisha yetu yote tulikuwa katika hali ya utumwa. Ndipo mstari wa 17. Aha.
17 inasema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema,
Hivyo tupe habari. Alikuja ili apate kuwa zaidi ya yote. Jambo la nne, apate kuwa kuhani mkuu Mwenye rehema, tupe habari,
Mwaminifu katika mambo ya Mungu,
ambaye ni mwaminifu katika mambo ya Mungu, tupe habari,
ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake.
ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Haleluya! Kwamba Jesus came to be a merciful savior, akuja awe merciful and faithful high priest.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Kwamba alifanyika mwili ili kwamba wakati unamwendea unamwambia dhambi imenisonga sana, nimejaribiwa sana, anasema ninafanya nini? Ninaelewa, ninaelewa, ninaelewa. Haleluya! Wakati unalia machozi, yeye pia alilia.
Amen.
Tumishi, alifanyika mwili kabisa kabisa. Jesus wept, kwamba hata yeye wenzake walipolia naye alilia. Wakati tunalia, wenzako wamekuacha, mume wako amekuacha, mke wako amekuacha. Anaelewa, anaelewa, he is understanding, anaelewa. Ndio maana mwimbaji mmoja akauimba wimbo wa kizungu akisema, he cares. Oh yes, he cares. I know he does what?
Yes.
Wakati nimesongwa na changamoto, yeye ni kuhani anayeelewa. Wakati umasikini umenikandamiza, yeye ni kuhani anayeelewa. Inamaanisha nini kuwa nini mtumishi? Kuwa maskini. Haleluya! Ndio maana akawa mwanadamu.
Amen.
Mtumishi, ingawa yeye ni mwanadamu hakuacha kuwa Mungu.
Nipo.
Cha nisema haya maneno kwa kizungu, hamtanielewa na sio lazima mnielewe, hata mimi sitaielewa hiyo. He was verily God as though not man, and verily man as though not God. If you try to explain it, you will lose your mind. If you don't believe it, you will lose your eternal life. Alikuwa Mungu 100% kwa 100, na akawa mwanadamu 100% kwa 100, kana kwamba yeye sio Mungu. Ukijaribu kulielewa utapoteza akili zako, usipolikubali utapoteza maisha yako ya milele. Haleluya!
Amina.
Alikuwa mwanadamu kabisa, alichoka, alikula, akaja msalabani kama sisi, akaumizwa roho yake, akasikia uchungu. Lakini mtumishi, Yesu ni nani jamani? Tuangalie mamlaka yake. Mtumishi, nipe kitabu ni Mathayo 28:18. Sasa tuangalie mamlaka aliyokuwa nayo huyu Yesu. The authority of Jesus. Yesu ni nani jamaa? Wengi wanajiuliza, who is this Jesus? Who is Jesus? Ili apate kuwa katika maisha yetu. Huyu Yesu ni nani? Kwamba tuandikiwe kitabu kikubwa namna hicho kikizungumzia habari zake, na hata tuambiwe kama mambo yote kumuhusu yangeandikwa, ulimwengu haungebebana na vitabu vingeandikwa. Huyu Yesu ni nani? Tuangalie mamlaka yake. Nasema nini mtumishi?
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi mtumishi?
Duniani.
Yeye alisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Angalia mamlaka ambayo Yesu aliyokuwa nayo. Hata anakemea mapepo ya Maria, anasema kwa kweli wewe ni mwana wa Mungu aliye mkuu. Usihukumu kabla ya wakati. That's the power that Jesus had, the authority of Jesus. He had authority over the demons. Alikuwa na mamlaka zaidi ya nini? Zaidi ya nguvu za kipepo. Haleluya!
Amen.
Ana mamlaka zaidi ya nguvu za kipepo. Tumishi, ana mamlaka zaidi ya nguvu za kipepo. Alikuwa na mamlaka zaidi ya magonjwa, ndio maana aliyaondoa kutoka kwa wale wote waliomtumainia. Hata nao ukiwa na ugonjwa, mtumainie yeye, anaweza akauondoa. Tumishi, alikuwa na mamlaka hata zaidi ya maumbile na alivyoviumba.
Nipo.
Kumbuka ile siku mtumishi, wanafunzi wako katika mashua ama katika boti yao, wanapoelekea safarini, kukawa na mawimbi makali, kukawa na dhoruba kali, maji yakaonekana kana kwamba yataingia ndani ya mashua. Petro anamwamsha Anamwambia, carest thou not that we perish? Kwani wewe hujali tunaangamia? Yesu alisimama akaambia yale mawimbi, mtumishi, nyamaza, mnanipigia kelele na nimelala. Haleluya.
Amen.
Alikemea mawimbi, hata wanafunzi wakaulizana, huyu ni mtu wa namna gani? Hata mawimbi vinafanya nini, mtumishi?
Vinamtii.
Vinamtii, kwa sababu vinajua sauti ya aliyeviumba. Haleluya.
Amen.
Vinajua sauti ya aliyefanya nini, mtumishi? Ndio maana angeambia mawimbi, tulia, mnanipigia kelele nikiwa nimepumzika, na mawimbi yakatulia.
Aliyeziumba.
Hiyo ndio mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo. Who is this Jesus? Huyu Yesu ni nani jama? Hili swali bado najiuliza, huyu Yesu ni nani? Yesu mwenyewe aliwahi kusema, mimi nilikuwapo hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Yohana 17:5 anamwambia Baba, saa imefika unitukuze mimi na ule utukufu niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuumbwa. Alisimama akajidai kwamba alikuwa na utukufu hata kabla ya ulimwengu kuwa. Alisimama akasema katika Yohana 8 kuanzia mstari wa 52 hadi 56, kabla baba yenu Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Before Abraham I am, mimi niko. Mimi I am the water of life. Before Abraham I'm the bread of life. Hallelujah. Kabla Abrahamu hajakuwa, mimi ni maji ya uzima. Kabla Abrahamu hajakuwa, mimi ni mkate wa uzima. Hallelujah. Kabla Abrahamu hajakuwa, mimi ni uzima, njia, kweli. Hallelujah.
Amen.
Alisimama akasema yeye alikuwa Mungu katika mwili. Ndio maana wakamchukia sana. Wakauliza, ni nani huyu anayesema maneno ya makufuru? Ni nani huyu ana uwezo wa kusamehe dhambi? Kwa sababu hawakumjua ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana alimuuliza Petero, watu wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wengine wanasema wewe huyu Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ni Elia aliyekuja, wengine wanakutaja kwamba wewe ni mmoja wa manabii. Petro, wewe unafikiria mimi ni nani? Ninapokuangalia yale mamlaka ulionayo, ninapokuangalia yale mafunzo unayofunza, ninapokuangalia uzuri ulionao, jinsi ulivyoniita nikiwa mbaya, nikiwa sifai kitu, ninakuona wewe u mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, hiyo sio mwili na damu, hiyo sio mwili na damu. Hayo huwezi ukayajua kwa akili za roho na za mwili, hiyo ni Mungu amekufunulia. Haleluya.
Amen.
Ni aliyeinuliwa. Yesu ni ambaye ameinuliwa zaidi ya mamlaka yote. Tumishi wa Filipi ngapi? 2:11 anasema nini?
Wafilipi 2:11.
Anasema nini?
Biblia inasema,
Inasema
na kila ulimi ukiri ya kuwa,
anzia mstari wa 9.
Biblia inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha huyo Yesu mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
kwamba amekirimiwa nini mtumishi?
amekirimiwa jina lipitalo kila jina,
Amekirimiwa jina lipitalo kila jina,
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
ili kwa kila jina la Yesu kila goti lifanye nini mtumishi?
lipigwe
Kila goti lipigwe na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani.
la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Aha, mtumishi ataachia hapo. Na wauliza mnaonisikiliza, je, wewe utamwacha ambaye utakayempigia magoti umfuate ambaye mnapiga magoti na yeye? Hiyo ni swali na kuuliza unaponisikiliza. Utamwacha mtakayempigia magoti umfuate yule ambaye mtapiga magoti na yeye? Mtumishi, nipe Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza inasema nini? Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza inasema nini? Huyu Yesu ni nani jama? Amepewa Jina lipitalo kila jina, ili kwa jina lake kila goti lipigwe la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani. Maandiko yanasema nini?
Timotheo wa pili 4 inasema, na kuagiza mbele za Mungu
Moja inasema nini? Na kuagiza mbele za Mungu, tupe habari, na mbele za Kristo Yesu.
na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Kumbe yeye ndiye atakayewahukumu walio hai na waliofanya nini, mtumishi?
Na waliokufa.
Yeye amekirimiwa uwezo wa kuhukumu. Yohana 5:22 nasema Baba amhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana uwezo wa kufanya hukumu. Haleluya. Mtumishi, wewe utamwacha hakimu wako umfuate yule ambaye mtahukumiwa na yeye? Hiyo ni swali ningependa ujiulize, mtumishi. Yohana ni 14 mstari wa 6. Huyu Yesu ni nani jamaa? Yesu akajibu akamwambia nini? Tupe habari.
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Akamwambia, mimi ndimi njia, kweli. Aha, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Wewe utamwacha aliye njia ufuatane na yule ambaye mnapita na yeye? Hilo ni swali ningependa ujiulize mchana wa leo. Utamwacha aliye njia upite na yule, umfuate yule ambaye mnapita naye? Yesu ni njia, Yesu ni kweli. Hakuna njia nyingine ya kumfikiria Baba pasipo na Yesu. Ndio maana Petro akasema hivi katika Matendo ya Mitume 4:12, akasema nini mtumishi?
Matendo ya Mitume 4:12
Aha, anasema nini?
inasema hivi,
Inasema
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
kwa maana hakuna jina jingine ila jina tu la Yesu. That is the only name. Jina la Yesu salamu. Lisujudieni wapi mtumishi?
Mbinguni
Lisujudieni mbinguni na duniani. Jina la Yesu hili ni jina lililokirimiwa ili kupitia kwa jina lake tupate kuokolewa. Yesu ni nani jama? Yohana wa kwanza 4:14 inasema, na sisi tuna ushuhuda huu kwamba Mungu amemtuma mwanao ulimwengu awe mwokozi wa ulimwengu. Jesus is the savior of the world. Tumishi, ninapoleta hili funzo kwa ukamilifu, angalia kifo cha huyu Yesu.
nipo
Kifo cha nani mtumishi?
cha huyu Yesu,
Hakuna mtu amewahi kufa kifo kama cha nani mtumishi?
cha Yesu
Cha huyu Yesu. Alijua wakati wake wa kumiminwa umefika, akaenda Getsemani apate kulia kule, akamwambia Baba, ikiwa ni mapenzi yako wacha kikombe kiniondokee, lakini sio mimi vile nataka, bali kwa mapenzi yako. Nanielewa mtumishi?
kweli.
Aliona kifo chake kikiwa kikubwa sana, akaenda kumulilia Baba amuondolee kifo, lakini aliponikumbuka mimi, haleluya, aliponikumbuka mimi akasema sio kwa mapenzi yangu, bali kwa mapenzi yako. Wakamchukua kwa Pilato mtumishi, wakamchukua ili apate kuteswa. Pilato akamhukumu akasema, mtumishi, huyu hana kosa, lakini wakasema tunamuhitaji. Angalia kifo alichokufa. Hakuna mwanadamu amewahi kufa kifo kama cha Yesu. Mbingu na nchi zilitetemeka, jua likajifunika lisimuone Mwokozi wake na muumbaji wake akifa msalabani. Look at the dead he died. Hata Warumi wenyewe wakaguzwa, wakasema kwa kweli huyu ni nani mtumishi? Huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Masihi. Mtumishi, walitoa nguo zake zote.
Naam,
Najua wakati mwingine tunamuona amefunikwa katika uchi wake, alimtoa nguo zake zote, wakachukua fimbo ama wakachukua kiboko ambacho kilikuwa na chuma huko mbele mtumishi, wakamlalisha chini, wakawa wanamchapa kwa mgongo, na kila wakati walipokuwa wakimpiga damu ilikuwa inafanya nini mtumishi?
inatiririka.
Inatiririka.
Damu imebubujika na ni ya nani mtumishi?
Na ni ya Yesu Kristo.
Na ni ya Imanueli. Wenye taka wakioga husafiwa kweli. Ingawa mimi ni mwenye dhambi kama ule mwizi, nikiikubali damu hii nami naweza nikaokolewa. What can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus Christ. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus Christ. Ni nini kinaweza kikaniachia huru? Ile damu iliyomwagika kwa Yesu Kristo. Wakamtandika mpaka mgongo wake ukawa kama nyama mbichi. Wakachukua msalaba uliokuwa zaidi ya kilo 200 wakambebesha huyo Yesu mtumishi. Anaondoka na msalaba mzito mgongoni mwake, na huku amechapwa mpaka amezirai mtumishi, kwa sababu ya mwili wake ulikuwa umechubuliwa sana, hakuwa na uwezo wa kustahimili ule msalaba. Ule msalaba ukamwangusha chini. Huyu ni Yesu mtumishi. Hadi Warumi wakasema, tufanye nini tuondoe shida, tumalizane na hii shida. Warumi wakaangalia mtumishi wakasema, sisi wana wa Yafeti hatuwezi tukabeba misalaba, kwa maana sisi ndio watawala wa wakati ule. Wakawaangalia wana wa Shemu Wayahudi, wakauliza wana wa Shemu, mtamsaidia huyo Yesu kuubeba msalaba? Mwana wa Shemu akasema, hapana, inaelekea hekaluni, kwa maana leo ni siku ya Pasaka. Shemu akakataa kumsaidia kubeba msalaba. Yafeti akakataa kumsaidia kubeba msalaba. Warumi wakaanza kuangalia, wakawa wanaangalia, wakawa wanaangalia, wakamwona mtu mmoja anaitwa Simoni Mkurene, Simon the Niger ama Niga, jina la mweusi. Wakamwona mwana wa Noa wa Ham, mtu mweusi, wakamwita njoo, njoo Simoni uubebe huo msalaba. Usiwahi kufikiria kwamba hii dini ni ya watu weupe peke yake. Usiwahi kufikiria kwamba hii dini ni ya wazungu peke yake. Hii dini bado ni ya hata watu weusi. It's a religion for black men. Ni dini ya watu weusi. Haleluya! Kwa maana mtu mweusi alimsaidia Yesu kuubeba msalaba. Namuona Simoni anapochukua msalaba kuweka mabega yake, macho yake yanapatana na yule Mwokozi. Simoni alikuwa ameingia Yerusalemu, alikuwa amewasikia wakisema kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa. Haleluya! Simoni akaanza kuvutwa na mwangaza na ukweli wa Yesu Kristo, na alipokuwa na ubeba msalaba akitembea polepole kuelekea Golgotha, akawa anabadilishwa na huo msalaba aliokuwa na ubeba. Hakujua kwamba baada ya muda mchache dhambi zake zitalipwa kwa huo msalaba. Na Simoni alibadilika. Kama uamini, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Vijana wake Rufus na Alexander walikuwa ni viongozi wa kanisa kule Syria, kwa sababu mtu mweusi alimsaidia Yesu kuubeba msalaba. Haleluya! Na Yesu hajawahi kusahau ni mtu mweusi aliyemsaidia kuubeba msalaba.
Amen.
Haleluya! Ni mtu mweusi aliyekubali injili ya kwanza.
Amen.
Soma yule towashi wa Ethiopia. Hata sisi watu weusi tunayo nafasi ya kuingia wapi mtumishi? Ya kuingia mbinguni. Usije ukadhani huu ni ujumbe wa wazungu tu. Usije ukadhani mbingu ni ya watu fulani. Mbingu imeandaliwa hata kwa sisi weusi tuliodharauliwa, tusio kitu. Hata sisi tumeandaliwa huu uzima wa milele. Wakamfikisha msalabani, wakainyosha mikono yake, wakampiga msalaba, wakampigia msumari. Lakini anapopigiliwa msumari anasema uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Amen.
Wewe unaweza ukamsamehe mtu anayekupiga msalaba?
Anayekuweka msalaba, anayekupiga msumari, jiulize swali, una uwezo wa kumsamehe mtu kama huyo? Yesu alisema wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Ni wajinga tu hawafahamu. Wasamehe kwa maana hawajui nimekuja kuwaokoa. Haleluya! Hata malaika walikuwa wakiangalia wakihuzunika. Mtumishi, mwandishi mmoja anasema zaidi ya malaika 72,000 walikuwa wametoa visu vyao wakiwa tayari kuja kuharibu ulimwengu huu, lakini Yesu alisema kwa ajili hii ndiyo niliyozaliwa, kwa ajili hii ndio nimekuja ulimwenguni ili kwamba niwaokoe. Hawanijui ni sawa tu, wananiua ni sawa tu. Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Malaika walilia mbinguni, soma vitabu. Malaika walihuzunika mbinguni, walitamani Yesu aseme toa, njoo mniokoe. Yerusalemu ingeanguka, ulimwengu huu ungepinduliwa na mwanadamu asingeokolewa. Yesu aliustahimili msalaba, aliustahimili msalaba. Ndio maana maandiko yanasema mkiutazamia nani? Mwenye kuanzisha na mwenye kufanya mtumishi na mwenye kuhitimisha imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na aibu. Akaustahimili msalaba na aibu kwa sababu alijua furaha iliyowekwa mbele yake. Alipoona watu kama nyinyi na mimi tukiwa tumekaa mahala hapa, tumeokolewa kwa neema ya Yesu, alisema ni sawa, acha nife. Alipomuona mtu mmoja atakayejitoa maisha yake siku ya leo ili kwamba aokolewe, alisema ni sawa Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Alipoona ule mkutano mkuu ukiwa umesimama kwa bahari ya kioo kule mbinguni, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana, alisema ni sawa. Aliustahimili msalaba, aliustahimili aibu, kwa sababu alijua kupitia kwa huu msalaba tunaweza tukaokolewa. Haleluya! Alijua kupitia kwa huu msalaba ndio njia pekee yake mwanadamu anaweza akapatanishwa na Mungu mtakatifu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Alistahimili msalaba kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Haleluya! Kwa sababu alijua kuna mtu atafanya uamuzi wa kumfuata yeye peke yake.
Amen.
Aliustahimili msalaba, aliustahimili msalaba wa aibu, akiwa amening'inizwa msalabani, uchi wa mnyama mbele ya mama yake. Haleluya!
Amen.
Alistahimili matusi kwa sababu tunaweza tukaokolewa kwa hayo matusi. Alistahimili kutemewa mate kwa sababu alijua kwa hayo mate tunaweza tukaokolewa. Haleluya!
Amen.
Alichubuliwa kwa dhambi zetu, nasi tukamdharau, tukasema ni kwamba amepigwa na Mungu. Alistahimili msalaba kwa ajili yangu. Nilikupa wewe vyote, umenipa nini? Alitoa maisha yake mtumishi. Mwandishi mmoja akasema kwamba Yesu hakuwa na ufahamu kwamba anaweza akafufuka kutoka kwa walio wafu, lakini alikuwa tayari afe milele na milele ili kwamba mimi na wewe tuishi milele na milele mbinguni. Ndio maana anamlilia baba yake, anamwambia naikabidhi roho yangu mikononi mwako, iwapo sitafufuka tena, waambie kuna yule ambaye aliwapenda sana hata kabla ya msingi ya dunia. Baba, kama sitafufuka, waambie wale wanzio, I loved them, I loved them, niliwapenda na nikawapenda na uzima na maisha yangu yote. Haleluya! Wewe umempa nini? Umempa nini yeye ambaye alikuwa tayari afe milele? Walikuwa wamekaa na baba yake mbinguni milele na milele, walikuwa wameishi na yeye milele na milele, lakini saa ilifika alikuwa tayari kutenganishwa na baba yake. Baba alilia machozi, akajifunika ili asimuone mwana wake akifa msalabani. Baba akatupenda sana, kwa maana jinsi hii Mungu alifanya mtumishi, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Alipenda ulimwengu.
Ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima milele.
Awe na uzima wa milele.
God loved, so loved the world. Aliupenda ulimwengu kwa njia kwamba alikuwa tayari akuchague wewe, amwache Yesu afe maisha ya milele, alafu unamkataa. Anaweza, ningefanya nini ambayo sijafanya uokolewe? What will I have done that I have not done that you may be saved? Ningefanya nini? Unataka akufanyie nini ndio uokolewe? What do you want him to do? Unataka ufanye nini zaidi ya msalaba ndio uamini kwamba Yesu anakupenda? What do you want him to do? Anaweza, nilikupa vyote, maisha yangu yote yaka duniani, nikaacha utukufu wa mbinguni, nikaacha heshima ya malaika, nikawacha kukaa na baba yangu mbinguni, ili nije duniani niishi maisha ya aibu, nikufirie wewe uokolewe, uinuke kutoka niye mtumishi, kutoka kwa dhambi. Umenipa nini? What have you given me? He died a shameful death. Alikufa kifo cha aibu. Jua lilisema siwezi nikaangalia. Ulimwengu ulitikisika, kukawa tetemeko la ardhi kubwa, nyota zikasema hapana, hatuwezi tukaangalia mwokozi wetu akifa msalabani. Kama maumbile yaliguzwa, na wewe uguzwe. Tumishi, mwanadamu kumwangalia Yesu msalabani na ukose kuguzwa, una moyo wa mawe.
Nipo.
Kama unaweza ukamwona Mwokozi akikufilia msalabani na bado usiguzwe, uone hii ni ujinga na uone haina haja ya kujitoa maisha yako kwake, jehanamu hautasema. Hakuna mtu atasema kwamba nilienda kwake akanikataa. Hakuna. Hata shetani mwenyewe atasema huyu Yesu alijaribu kuniokoa nikakataa. Na wewe leo hii ukikataa kufanya uamuzi umkubali huyo Yesu, kwa kweli utakapoangamia hata wewe utakuwa wewe wa kujilaumu. Akafa msalabani. Mtumishi, ile Ijumaa, wacha nieleze hili jambo napoliona kwa akili zangu.
Nipo.
Ile Ijumaa mauti na kaburi vilipata kuwa na mazungumzo, mtumishi. Mauti yakaambiana na kaburi, huyu alisema kwamba atakufa na siku tatu atafufuka, tuone kama atafufuka. Haleluya!
Amen.
Mauti yakaambia kaburi, usijali, nitamnyakua, nitakumuletea, umuweke wapi? Umuweke kaburini. Na saa 9 mauti yakamnyakua Yesu, yakampelekea kaburi, yakamwambia muhifadhi tu, zipite siku 3 ili kwamba tumpate milele. Naona kaburi, mauti yakikuja kuuliza kaburi jioni hiyo, yanakuja kumuuliza saa 1, je, unaye huyo Yesu? Kaburi yakasema ninaye huyo Yesu. Hata walinzi wanachunga nje, hajafufuka. Kaburi linasema ninaye huyo Yesu. Naona mauti yanakimbia saa 5 ya usiku, yananyatia yanauliza kaburi, je, unaye huyo Yesu? Mauti yanayaambia kaburi, yanayaambia mauti, ninaye Yesu, sijali, nimemweka hapa, hafufuki tena. Naona Jumamosi asubuhi saa 12 mauti yanakimbia kaburini, yanauliza, je, unaye Yesu? Anasema kweli ninaye, na hata askari hawajaondoka, huyu tumempata, huyu hatoki kaburini. Naona saa 6 ya mchana wakati kama huu, mauti anarudi anauliza kaburi, je, unaye Yesu? Kaburi naliambia ninaye Yesu, sijali, nimemweka sawa. Ninaona saa 12 ya jioni mauti yanakimbia yanaliuliza kaburi, unaye Yesu? Anasema ninaye, usijali, nimemweka. Naona mauti saa 6 ya usiku yanakimbia kuuliza, je, unaye Yesu? Kaburi anasema nimemshikilia huyu, tumempata, aondoki kaburini. Ninaona mauti yanaamuka asubuhi saa 10 yanakimbia kaburini, yanauliza kaburi, je, bado unaye Yesu?
Nasema ninayo, usijali. Nimemshika, aondoki hapa. Huyu tumempata, huyu hatoki hapa, hatukimbii, hatutoroki. Naona mauti yanakuja saa 1, yanakuja yakinyatia nyatia kuuliza kaburi, je, unaye Yesu? Kaburi inaanza kusema, najua ndugu yangu, najua ndugu yangu, kulikuwa na mwangaza mkubwa, kukawa tetemeko la ardhi, malaika wawili wakatokea wakamwambia, wewe amuka, baba yako anakuita. Nilijaribu kumshikilia sana, akafanya nini? Amefufuka. Hayumo wapi mtumishi?
Hayumo kaburini.
Hayumo kaburini, yu hai. I serve a risen Savior. He is in the world today. I know that he is living. He is living in my heart. Je, wewe anaishi katika moyo wako? He lives. He lives. Christ Jesus lives today. He walks with me along the narrow way. You ask me how I know he lives. He lives. He lives within my heart. Je, wewe anaishi ndani ya moyo wako? Warumi 6:9 ikasema Yesu akiisha kufufuka hafi tena, kwa maana kama Yesu angefufuka dini yetu ingekuwa bure. Haleluya!
Amen.
Tunaabudu Mwokozi aliye hai. We are serving a living Savior. Yohana anasema katika Ufunuo wa Yesu, Ufunuo 1:17, Yohana anapokuwa analia, wanafunzi wamekufa wote, amebaki peke yake na ametupwa kule Patmo, anapitia changamoto, anatamani kuona huyu Yesu waliyetembea naye, waliyekula naye. Maandiko yanasema nami nilipomuona, haleluya, nami nilipofanya nini?
Amen. Nami nilipomuona,
Nilipomuona, nami nilipomuona. Ni nani mtumishi? Tusomee.
nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Anasema nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu. Haleluya!
Amen.
Akaweka mkono wenye urejeshwaji juu yangu. Haleluya! Akaweka mkono wenye ukombozi juu yangu. Haleluya! Akaweka mkono wenye vibaraka juu yangu. Haleluya! Akaweka mkono wenye ukombozi juu yangu. Haleluya! Akaniambia mimi ni Alfa na Omega, nilikuwa hai nikafa, na tazama ni hai hata milele, na ninazo funguo za wapi?
Ni hai hata milele na milele. Za mauti.
Ninazo funguo za kuzimu. Mjapokufa, ninazo funguo za kuzimu. Hiyo ndiyo imani iliyosimamisha kanisa hili. Wengi walikuwa wanakufa wakijua tumemwamini yeye aliye hai akafa na yu hai milele, na anazo funguo za kuzimu. Nijapokufa ni kwa muda tu, atakuja kuniokoa. Haleluya!
Amen.
Sijui kama unatumaini kama hilo. Haleluya! Sijui kama umempokea Kristo, kama umempokea na ungependa kumpokea na kupata maombi spesheli, ningekuomba usimame tupate kufanya ombi. Haleluya!
Amen.
Tumefanya mzaha na imani yetu sana. Hata mimi napojiangalia nimefanya mzaha na wokovu wangu. Nimecheza cheza na dhambi kama mtoto mdogo.